Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Maelezo mapya yameweza kuibuka asubuhi ya leo yakieleza ni kwa nini wabunge wa upinzani hawatateuliwa katika serikali mpya. Ikiwa ni siku tatu tu baada ya kiongozi wa chama cha UDA kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, utawala wake umeanza kupamba moto huku akitoa uamuzi katika serikali yake. Rais William Ruto amethibitisha maoni yake ya awali kuhusu ushirikiano na mahasimu wake wa kisiasa katika chama cha Azimio kinachoongozwa na Raila Odinga, lakini ameeleza kuwa hatajumuisha viongozi wowote wa upinzani katika utawala wake. Mkuu wa nchi alisisitiza kwamba kundi lake la Kenya Kwanza limepata udhibiti wa mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na bunge la seneti, na sasa alikuwa amejitolea kutekeleza majukumu yao kwa Wakenya. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya Citizen TV, Rais William Ruto alisema hivi: We have accepted that we are not going to appoint any member of the opposition into government because we want a vibrant opposition. We want an opposition that will keep the government in check because we have nothing to hide and we want to run an accountable government. Rais Ruto vilevile alidai kuwa hili linaweza kutekelezwa tu kwa kuhakikisha kuna tofauti ya wazi kati ya serikali na upinzani, ambao wa mwisho ndio utakaopewa dhamana ya kuweka utawala uliopo kwenye vidole vyake vya uwajibikaji. Kwa kuzingatia mafanikio ya hivi majuzi ya Kenya Kwanza katika kinyang'anyiro cha spika wa mabunge yote mawili, Amiri Jeshi Mkuu alipuuzilia mbali madai ya Azimio kwamba chama chake kina wabunge wengi bungeni. Ford Moses Wetangula, kiongozi wa chama cha Kenya, alimshinda Kenneth Marende wa Azimio na kushinda nafasi ya spika wa bunge la kitaifa. Wetangula aliungwa mkono na Kenya Kwanza. Vilevile, aliyekuwa gavana wa Kilifi na kiongozi wa PAA Amason Kingi alichaguliwa kuwa spika mpya wa seneti baada ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiuzulu ghafla. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu uamuzi wake Rais Ruto katika serikali yake? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.